Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu kwamba mwazima wa afya mubukher. Mtazamaji popote pale ulipo, baada ya kukusanya virago vyetu tumetia kambi katika msikiti wa Liwatoni. Ninavyoongea na wewe tupo Liwatoni. Kwa siku ya leo katika eneo hili la Liwatoni ambapo kikundi cha madaktari wa Kiislamu wameweza kukusanyika hapa. Dhumuni la kuweza kukusanyika hapa ni kwa jambo moja, kuweza kufundisha jamii kuhusiana na swala zima la lau mtu yapatikaniwa na matatizo, lau mtu yapatikaniwa na shida, alafu kwa bahati mbaya hospitali haiko karibu, kwa bahati mbaya daktari hayupo karibu. Kwa hivyo je, atafanya nini akiwa yuko katika hali ya makhtuti, akiwa yuko katika hali ndo ameumia? Haya na mengine mengi, madaktari wetu watakwenda kutupatia mengi yatakao kwenda kutunufaisha, kutuburudisha na kutuelimisha kwa ujumla. Ninaloliomba kutoka kwako ni uandamane nasi na kukumbusha tu, hii ni Al Haajar TV ikishirikiana na CAMP ambao ni Kenya Association Medical of Professional. Bila shaka wapo hapa. Kuliani pangu yupo mwenyekiti ambaye si mwingine isipokuwa ni Dr. Mohamed, na aliyoko mwisho kule si mwingine isipokuwa ni Dr. Ashraf. Madaktari hawa wameweza kujitolea kuweza kupeana elimu hii ya bure kwa jamii ili kusudi iweze kutunufaisha katika maisha yetu ya kila leo. Na kukumbusha tena, ushirikiano huu ni wa CAMP na Al Haajar TV. Hivyo kwa utaratibu na kwa makini tuweze kusikiliza ili kusudi tuweze kuipata faida walioweza kutuandalia kwa siku ya leo. Bila kupoteza muda, moja kwa moja kwa madaktari, kiwanja ni chenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ni furaha kubwa kuweko tena hapa Liwatoni. Tumekuwa tukitangazia hii program kwa muda wa wiki na alhamdulillah tumeweza kuanzisha. Tuko na sehemu mbili, tuko na sehemu ya madaktari wa kike wakiwafunza wenzao wanawake, na tuko na hii nafasi upande huu wa wanaume hapa katika msikiti wa Masjid Abdullah bin Mas'ud, mtaa wa Liwatoni. Na hichi ni kikundi cha madaktari kinachoitwa CAMP, ambayo ni Kenya Association of Muslim Medical Professionals. Sisi kama madaktari wa Kiislamu nchini Kenya tunaungana na madaktari dunia nzima kwenye chama kinachoitwa Federation of Islamic Medical Association ama FIMA. FIMA ni chama cha madaktari dunia nzima. Na hawa madaktari wa Kiislamu dunia nzima, siku ya leo ya tarehe 30 mwezi wa Septemba mwaka wa 2023 tumepanga kufunza watu msikitini jinsi ya kumhudumikia mtu ambaye mwathiriwa wa magonjwa ya hali mbaya. Hii mpango wa kufunza watu msikitini haikuanza leo, imeanza kwa miaka mingi. Sisi hapa Kenya tumeanza miaka mitatu iliyopita, na alhamdulillah katika Kenya nzima tumeanza mji wetu huu wa Mombasa. Kwa hivyo kwa muda wa miaka mitatu tumeweza kufunza watu inaitwa life support, jinsi ya kumsaidia mtu ambaye yuko katika hali mahututi. Na tulianza misikiti mengine, tulianza hapa Liwatoni mwanzo kabisa, tukafanya Masjid Baluchi, tukafanya Masjid Mbaruku, Masjid Sheikh Jundani, Masjid Musa na misikiti mengine. Na safari hii mwaka huu tutafanya misikiti mingi katika sub counties tofauti tofauti mjini Mombasa. Kuanzia Mvita hapa tulipo, tutafanya Masjid Liwatoni na tunafanya msikiti wa Mlango wa Papa. Vile vile tunafanya Kisauni, tunafanya Nyali, tunafanya Likoni na sehemu za Jomvu. Na vile vile tunafanya Kilifi, Malindi mpaka Lamu na South Coast upande wa Diani. Misikiti yote hii tunafunza, na kwa bara pia watu wanaendelea kufunza watu. Naam, muhimu kuwadokeza tu kuwa tutafunzana vitu vitatu peke yake. Tutafunzana vitu vingapi? Vitatu peke yake. Kitu cha kwanza tutafunzana kuhusu moyo unapokataa kufanya kazi. Unajua moyo uko wapi? Moyo uko wapi? Ndani ya kifua, si ndio? Iko wapi? Ndani ya kifua. Mbali na moyo, ndani ya kifua kuna viungo vingine gani? Kuna mapafu. Kuna mapafu mangapi? Na kuna na moyo mmoja. Moyo mmefundishwa kwenye science, si ndio? Kazi ya moyo ni nini? Kuzungusha damu, kupump, kama ile pump ya maji ile. Unaona maji yakiweko chini huku kwenye borehole, unaivuta juu mpaka kwenye tank. Unatumia nini? Pump, kupump. Vile vile kwenye moyo wako, kwenye mwili wako kuna kiungo chaitwa moyo ambayo kazi yake ni kupump damu. Kwa dakika ina pump mara ngapi? Karibu 70, si ndio? Wengine mpaka 80, wengine hata 60. Unaona ina pump kwa kila dakika. Kazi yake nini? Kuzungusha ile damu. Kwa nini azungusha damu? Kwa ajili ya kukupatia ile hewa safi. Gani? Oxygen. Si ndio? Ina pump ile damu, ile damu iko na red blood cells, si ndio umefundishwa? Ile red blood cell inachukua oxygen inapeleka kwenye viungo tofauti tofauti. Kiungo gani ni muhimu sana ndani ya mwili wako ambao chahitajia sana oxygen? Bongo, si ndio? Ama akili. Na moyo pia ni kiungo muhimu, na viungo vyote ni muhimu, lakini kila kiungo kina umuhimu wake zaidi. Sawa, inapeleka ile oxygen kwenye vile viungo ipate kupeana hewa safi, na inatoa ile hewa chafu ya carbon dioxide, si ndio? Mbali na kuzungusha damu, kuzungusha hewa ya oxygen, vile vile damu inafanya kazi gani? Inatoa ile uchafu, si ndio? Ile proteins ukishakula, ile uchafu wa proteins zile, si ndio? Zinatoka kwenye wapi? Kwenye mkojo, si ndio? Zinatoka kwenye mkojo. Yale mafigo kazi yake kuchuja ile damu chafu na kuitoa. Sasa moyo kazi yake kupump. Sasa imagine ule moyo haufanyi kazi. Ukiwa moyo haufanyi kazi, damu itazunguka? Haizunguki. Vile vile mbali na kuwa ule moyo unazungusha damu, ule ule moyo pia unahitaji ile damu kupata ile hewa ili kupata kufanya kazi. Si ile ni energy inatumia wakati ikikamua, ikisukuma ile damu inahitaji nini? Hewa ya oxygen, si ndio? Sasa pia inahitajia damu. Ile ile damu inayoizungusha sehemu inaingia kwenye moyo na kusababisha ile moyo kufanya kazi. Mwanielewa? Lakini ile mishipa ya damu ya moyo kama mishipa ya kama pipe za maji, mara nyingine si unaona pipe za maji zina block. Unafungua maji, maji haiendi. Kwa ajili gani? Pipe imeziba. Imeziba nini? Uchafu. Ule uchafu. Sana ni haya mafuta. Unaona ukiosha vyombo, vyombo sina mafuta. Ikitoka ile mafuta inaingia kwenye zile pipe na ikipata uchafu inaanza kuganda-ganda kwenye zile pipe za maji, si ndio? Na moyo pia vile vile pipe zake huingia nini? Mafuta. Kisha huja mara nyingine ikaingia uchafu ikaziba kabisa. Kwa hivyo ikiziba kabisa ile moyo haipati nini? Damu. Isipopata damu inafanyika nini? Inakufa. Kama vile wewe usipopata, ukiwa hupati damu kwenye bongo, usipopata damu kwenye mwili wako pia utakufa, si ndio? Pale unapoambiwa huna damu wewe, mpaka uwekewe damu. Sasa mshipa ya damu ya moyo pia hupata kuziba na mafuta. Na kitu gani husababisha mafuta ndani ya mwili? Ni kile chakula unacho kila, Ukila mahamri na viazi vya garai, mafuta imenyonya kwenye vile viazi, sio? Na mahamri. Chakula gani kina mafuta mingi? Vitumbua, chipsi, nini tena? Samaki ukikanga, lakini samaki ukikanga inapitia mafuta, sio? Kitu chochote ukikanga kinanyonya yale mafuta. Unaweza ukaikausha ukaona sambusa kavu kabisa, lakini ndani imenyonya mafuta. Sasa ukila ile yale mafuta huzunguka kwenye mwili, ikatafuta mahali pana crack crack, kuna kumefanyika fanyika kidogo ufa ufa hivi, ikaja ikaziba. Kama vile kwenye pipe za maji, kwenye zile sehemu za kona kona zile, mara yale mafuta huja ikaganda kisha ikaziba. Na moyo pia huja ikaziba. Ikiziba Ile moyo inaanza kufa, ndio utaona mtu anaumwa na kifua, akitembea hapa na pale, ona jishika. Umeona majasho yamtoka, moyo wake ushaanza kuumia ule, unasema amepata nini? Heart attack, mshtuko wa moyo. Heart attack, mshtuko. Una mtu majasho yamtoka, taaban, amekuja hema, sema huyu jamaa amepata heart attack, si ndio? Sasa lakini mtu aliyopata heart attack bado anafahamu zake, anazungumza, anakwambia, anatembea, lakini anaumwa. Mwingine anasema, hii daktari sidhani mimi ni heart attack. Nafikiri hino ni gesi, navimbiwa kidogo, si ndio? Hii gesi nikipata ino kidogo kitafuna nafikiri nitakuwa sawa. Kumbe ni moyo umeathirika. Mbali na kuwa ni kile chakula, pia kuna kitu kingine, mazoezi. Mazoezi. Siku hizi hatufanyi exercise sana, hatufanyi mazoezi sana. Mwalimu PE wao wanafanya siku ngapi kwa wiki shuleni? Mara moja kwa wiki, mara mbili, siku 6, 5 wanafanya. Watoto wako smart. Liwatoni mashallah, nitawa introduce daktari baadaye. Liwatoni vijana wetu mashallah masimba kabisa. Wanatia tizi siku 5 kwa wiki, siku 6 kwa wiki kwa sports. Kwa hivyo nyoyo zao, moyo ni mmoja, nyingi tusema nyoyo, sio? Nyoyo zao ziko simba kabisa. Kwa hivyo tukitoa nyoyo zenu sasa zitakuwa hazina mafuta. Pengine Mungu awape afya na uzima, muendelee hivyo hivyo. Mbali na chakula na exercise, kitu kingine kibaya kwenye moyo, mafegi haya, masigara, bangi, miraa na zile nyingine mogoka. Siku hizi imekuwa shida kubwa sana. Sisi ni Waislamu, si ndio? Mbali na kuwa inakudhuru, Mwenyezi Mungu pia ameharamisha vitu ambavyo ni vibaya, si ndio? Mwenyezi Mungu alipoharamisha tembo alituambia, wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mwenyezi Mungu asema wale Makureishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakimuuliza kuhusu tembo na kamari. Unajua kamari? Ile shilingi 5, shilingi 5. Zamani tukicheza hivyo. Siku hizi kuna zile za kuzungusha, kasino na nini. Zote zile ni haramu. Mwenyezi Mungu ameharamisha. Tembo imeharamishwa kwa ajili ya madhara yake. Inakuletea madhara mingi. Na sigara madhara yake makubwa, makansa, ma bronchitis, vifua, maalsa na moyo zaidi, inaathiri moyo sana. Kwa hivyo vijana na wasichana mujiepushe na kujaribu. Ile step ya kwanza ile, oi jaribu kidogo. Ile jaribu kidogo ndio ushajifunga na ndio ushaingia. Na wajua vijana wengi mashuleni siku hizi wanajaribu. Kuna na vape zile. Mwalimu, vijana siku hizi mashallah utaona mtu ambeba utafikiri ni pampu sijui ni kitu gani. Nice pictures na nini. Jihadharini watoto. Mkianza ni mtego. Ni nini? Ukisha kujitega, kujitegua ni very difficult. Ile kuanza wasema, wenzangu wote kila mmoja apiga pafu, acha na mimi. The moment you start, it will be very very difficult to come out. Umesikia watu wameenda rehab? Unajua rehab? Watu wanakaa miezi 6, anasafishwa. Kila siku anapewa madawa, anasimamiwa, asitoke, asiende mahali, ili nini? Asipate kutumia dawa. Akitoka tu temptations tena, anakwenda maskani pale, anaanza tena. Kwa hivyo epukaneni maskani, kaeni misikitini. Si madhumuni yetu, tutazungumzia siku nyingine kuhusiana na madawa ya kulevya. Kwa hivyo hiyo ni moyo kushtuka. Mbali na kushtuka, mara nyingine moyo unashtuka na ikaenda mpaka mtu akazirai pale pale, akaanguka. Tuseme hapa msikitini na ishatokezea. Mtu tunaswali naye mara bup chini ashaanguka. Ama njiani mwatembea na mtu hivi mara mtu amekuangukia, bah. Ameanguka. Je, amekufa au yuko hai? Utajuaje? Tofauti ya mtu akiwa yuko hai na mtu ambaye amekufa, tofauti ni nini? Ile Pumzi, si ndio? Kuvuta. Moyo kupiga. Ijapokuwa hatutaki kwenda kuelezea sana, tuelezea tu pumzi. Utajuaje huyu mtu yavuta pumzi ama havuti? Nani ataniambia? Mtu amelala hapa. Utajuaje huyu jamaa yuavuta pumzi ama havuti pumzi? Nyosha mkono mtu anayejua. Sema. Nani atasema? Sema, sema, usiogope, sema tu. Ukasikiza moyo, si ndio? Very good. Lakini kitu rahisi kuliko hiyo. Hapo utasikiza, ay mashallah, hawa jamaa unaona Liwatoni wako sawa kabisa. Mbali na pumzi, wasikiza mtu akitoa pumzi wasikia ile na nini nyingine rahisi zaidi? Pulse ya mkono, very good. Na nini nyingine? Je, kifua kiwaje? Huwaje kifua mtu ambaye yuko hai na mtu ambaye hayuko hai? Very good. Ukivuta pumzi kifua cha, ona wale watu wanaobeba vyuma wale, wakiinua chuma wana kifua kama mimi hivi miraba minne vile, unaona? Niko fiti. Ushaona ukivuta pumzi kifua chafunguka. Ukirudisha pumzi charudi ndani. Ukivuta, si ndio? Ndio utajua mtu yuko hai ama hayuko hai, si ndio? Rahisi, bila kusikiza moyo hapa hapa. Mara nyingine unasikiza, kumbe wasikia vidole vyako. Wewe unaona, jamaa moyo wapiga huo. Kumbe kidole chako ndio cha puma. Lakini kifua ukimfungue shati, mvue, mwangalie. Kifua. Huyu jamaa kifua cha panda kikushuka, lazima yuko hai huyu, pumzi zake. Lakini umuona bap anaanguka, kifua kimbakia pale pale. Ahemi huyu jamaa. Hatari hapa, si ndio? Hatari. Lazima upate usaidizi, lazima uact very fast. Maana mtu akikaa dakika 5 hivi bila kuvuta pumzi, huyo anakaribia kufa. Kila dakika zikipita anakaribia kufa. Kwa hivyo huwezi kukaa dakika 5 nzima. Hebu tuangalie kifua cha wavuta pumzi kweli huyu? Ngoja nimwangalie tena. Hebu njoo muangalie. Itaka chap chap. Pale ni emergency, hali ya hatari. Huyu jamaa havuti pumzi within a minute, tafanya nini? Tutamsaidia vipi? Sawa? Kwa hivyo kitu cha kwanza tutajifundisha namna ya kumsaidia yule mtu alo collapse, havuti pumzi, tutamsaidia vipi? Tumeelewa? Kitu cha kwanza tutamsaidia mtu gani? Yule mtu ameanguka hapo hapo mbele yako na havuti, utamsaidia vipi? Mtu wa pili ameanguka bu chini, ukiangalia kifua chake chavuta pumzi, lakini we amka amka, jamaa hatiki bana, lakini pumzi za tembea, lakini anlala kabisa, pige mpaka mangumi atazuba pale pale. Huyu jamaa yuko hali yake yuko na uhai, lakini hana nini? Ni mwasinzia jamaa. Ashiba, okay. Kwa hivyo ana uhai lakini hana fahamu. Kitu cha pili. Kitu cha tatu tutawafunza leo. Unajua ukila mara nyingine kama sasa hivi usikia ubao kweli. Ndio kwenda jamaa kuwekea pilau na manyama nyama yale. Sikia njaa kweli. Chapa jamaa mwana mwenzako asije akakuchomoa bana. Wewe mwenzako ya overlap tu, wewe unaona jamaa vipi jamaa, pole poleni bana, jamaa hataki kujua yeye chapa kweli. Unajua kule tukaa msikitini siku nyingine twafuturu msikitini bana, kuna jamaa yuko fiti. Do tumpanga viazi hivi kidogo na tende ile jamaa kufungua mwadhini, azikusanya viazi kama 6 bana, vishika hivi. Da, wewe pole pole bana, bakisha na wenzako. Akishika ya pili ashamalizia maze. Hizi sambusa zikunja kunja kama permendi bana zitafuna. Sasa jamaa kila vile kuna hatari nini? Aweza kupaliwa bana. Mara jamaa nini bana? Jamaa ajishika koo bana, hawezi tena kuumiza, nkutolea mato pale, yani hali mbaya. Hali yule jamaa aweza kufariki pale pale, sio zile sambusa bana, ama si dege bana. Si nini? Unajua dege? Unajua dege? Hamjui dege? Unajua? Zamani sisi jamaa kila hivi akivimbiwa nini, ambaye dege hilo shatiwa. Jamaa mpaliwa bana, hatari, mtu aweza kufa. Utamsaidia vipi? Sasa leo hapa tuko na daktari aitwa Dr. Muhammad Salim Shaush. Dr. nani? Wajua kusomea udaktari, nyinyi mko standard 7, 8, sijui nini nini. Ukimaliza hiyo primary unaingia nini? Secondary, si ndio? Ukimaliza seko unaingia university. Ukifanya medicine university hapa wafanya miaka ngapi? 6. 6. Miaka ngapi? Ukimaliza ile unakuwa daktari. Unakuwa nani? Daktari. Baada ya kuwa daktari unakuwa kama mimi hivi, general practitioner. Unakuwa nani? Sasa baada ya miaka ile watu wengine wanaendelea wakasoma. Ukisha kusoma unaweza kuwa surgeon, unaweza kuwa daktari wa macho, daktari wa masikio, daktari wa bongo. Kuna madaktari wanaitwa physician. Wanaitwa nani? Baada ya miaka 5 ile ama 6 unasoma miaka 3 ama 4 tena, unakuwa nani? Physician. Wafikiri aisha hapo? Jamaa anasoma tena zaidi. Baada ya kuwa physician, yani unakuwa specialist wewe wa kiungo kimoja peke yake. Jamaa anasoma tu figo, yeye kazi yake tu ni nini? Figo peke yake. Wewe ukienda sijui macho, masikio nini, akwambia wewe nenda kwingine. Yeye yake nini? Mwingine bongo tu. Yeye nani? Bongo. Sasa Dr. Salim mbali na kuwa general doctor, physician, sasa ameingia kwenye moyo peke peke yake. Na nyinyi mtakuja kusoma muwe madaktari, mu specialize, mu sub specialize. Sasa yeye leo amewacha kazi zake zote, amekuja Liwatoni. Tena amesema lazima mimi nije Liwatoni. Mimi nataka kuja kuzungumza na vijana wa Liwatoni niwafunze jinsi ya kumsaidia mtu aliye hali mahututi. Nafikiri mwanielewa eh? Sasa daktari uko hapa na kuna kitu hapa nataka kuwaonyesha, msishtuke lakini. Najua tuko msikitini hapa na watu wengine wataanza kushtuka, jamaa msikitini pia kwa letwa haya. Tumeleta hili ni sanamu, na madhumuni ya hili sanamu ni kufundishana. Ni nini? Kufundishana namna ya kumsaidia. Maana hatuwezi kukufanyia wewe tuanze kukubofa kifua hapa tukuvunde kifua ili tupate tu kukufundisha. Tutakuonyesha kwa live demo, lakini hatukulemezi bwana, tutatumia ino sanamu hapa ili mpate kuelewa, sawa? Hatukuleta kwa ajili ya ibada, tumeleta kwa ajili ya kufundishana. Nafikiri tuelewa sote, sawa? Kwa hivyo mimi namkaribisha Dr. Muhammad Salim ambaye ndio chairman wa Kenya Association of Muslim Medical Professionals aje atufunze moja baada ya jingine, na kila mmoja ataletwa aje afanye ili upate kuelewa. Siku ikitokezea sio umeona bali umefanya na umeelewa, sawa? Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran. Yes.
Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Ashraf amewatisha sana. Nataka kujua kwa mkono nani ambaye ashaona mtu ana pressure? Ugonjwa wa pressure, ama nsikia mtu nyumbani, mjomba, mama, baba, ndugu, rafiki, pressure. Nani ashaona mtu ambaye ana sukari? Anaambiwa na ugonjwa wa sukari? Oho. Haya. Nani ambaye ashaona na ugonjwa wa cholesterol? Sukari ndo nyingi. Nani ashaona mtu atumia uraibu nyumbani ama jirani ama mpita mahali maskani? Sasa hizo hao ni watu rahisi kupata cardiac arrest. Okay? Mara nyingi ikitokea huwa kuna vitu nyuma. Saa nyingine mtu yajua, saa nyingine mtu hajui. Lakini mambo ni mengi. Cha kwanza ambacho tutakipatia umuhimu, kizungu tutasema cardiac arrest. Cardiac heart attack ni tofauti. Heart attack ni mshipa unziba wa moyo, kifua cha uma, acidity kama alivyosema Dr. Ashraf, jasho. Lakini mtu azungumza kwamba mimi naumwa, nasikia hivi, nasikia hivi. Cardiac arrest ni moyo waacha kupiga. Badala ya kupiga tutu tutu tutu, ghafla haupigi. Na kwa sababu haupigi, damu haifiki mahali kokote. Kama haifiki kwenye miguu, miguu yalegea. Kama haifiki kwenye bongo, wasikia kisunzi. Haifiki kwenye mikono, wasikia dhaifu. Ndio mtu ambaye tushaona clips nyingine ziko kwenye WhatsApp, hata imam atoa khutba, katikati alafu yazimia. Ama mtu ya swali yaanguka. Lakini tofauti ya kuzimia, fainting, na cardiac arrest, fainting ni atakuwa na heartbeat yake. Ukimgusa kama wingi waliofanya hivi, ukimgusa utasikia tu tu, huo ni sawa. Lakini yule ambaye husikii, ukiweka mkono kwenye kifua ama kwenye shingo ama kwenye mkono, hana heartbeat, huyo ndo mwenye cardiac arrest. Yani heart iko arrested, haezi kumove, kwa hivyo haezi pata heartbeat. Huyo ndo leo tutafundisha CPR, cardiopulmonary resuscitation. Vipi kufinya kifua kumsaidia moyo wake upump damu. Sawa? Cha kwanza uhakikisha huyo mtu kweli hana heartbeat. Sasa kwa either kwenye shingo, kila mtu anaweza kujigusa hapa akasikia mpigo wake wa moyo. Nani ambaye hana? Angalia, ukifanya hivi kuna msuli utokezea hapo. Kwa ndani ndio weka vidole. Usifinye zote mbili, ukifinya zote mbili utazimia. Upande mmoja tu utasikia heartbeat, eh? Wafaa utumie 10 seconds uamue, je, kuna heartbeat ama hakuna. 10 seconds. So ukimpata mtu anaanguka, wahisi. Namuita hainuki. Wahisi hakuna. Ukihisi vitu vili, haamki na hakuna heartbeat, wafaa uanze tunachosoma leo CPR. CPR inahitajika mahali kokote. Recently kuna mchezaji mpira alianguka uwanjani. Wanaangalia Euro 2022. Nani anajua jina lake? Eriksen. Very good. Kama ni mtu na afya yake anaweza anguka, je, vipi wenye ugonjwa wa sukari na pressure? So cardiac arrest ni muhimu kwa mtu yoyote, naweza kumtokezea mtu yoyote. Sawa? Yule ni mchezaji mpira katikati ya mechi akaanguka. So aliangaliwa, aitwa, haitikii. Cha pili ana heartbeat, hana. Right away waanza CPR. So CPR afanya nini? Kwenye katikati, kwenye kifua hapa. Kuna mtu anaweza kujitolea kwa live demo? Tufungue kifua. Nani bonge la mtu? So katikati kuna kifua, side mbili kuna mbavu. Namaanisha hapa katikati ya kifua. Okay? Hapa katikati ndio atakana iwe utafinya. Kufinya vipi? Mikono yako lazima vidole viingiane. Kila mtu afanye hivi. Ehe. Kwa sababu gani? Mikono miwili utakuwa na nguvu zaidi kuliko mkono mmoja. So utalenga hapa katikati ya kifua. Huu mfupa hapa. Hapa mbili ni mbavu, si ndio? Usifinye kwenye mbavu. Wafinya hapa katikati. Okay? Mikono ishikane hivi. Mtu amelala. Sawa? Uko kwenye upande. Katikati tumeona, si ndio? Fanya mikono hivi, alafu kwa hapa ndio utafinya. Sawa? Na ukifinya usifanye hivi. Mikono iwe straight, eh? 1 2 3 4 5. Kama waweza kufanya 60 mpaka 100 per minute nzuri. Uwezi hesabu tu haraka, okay? 1 2 3 4 5 6. Na ukifinya lazima kifua kiingie ndani. Inamaanisha moyo umeusukuma, damu yatoka. Ukifanya hivyo una high chance ya kumsaidia huyo mtu asipoteze maisha. Okay? Mtu ambaye atapata CPR haraka ana higher chance ya kusurvive kuliko yule ambaye hatapata CPR. Okay, so cha kwanza unamuita haitikii. Cha pili wamwangalia kifua chake hakiinuki. Ha breathe, umfeel hana heartbeat. So hana fahamu na hawezi kukureply na moyo wake haupigi. One, lazima uwe straight, bega kifua vizuri. Ukiwa straight ndio hii pressure itasukuma. Na lazima uitishe msaada kwa sababu ukifanya hivi huwezi fikisha dakika 3 utaanza kuchoka misuli. Kwa hivyo ukianza kufanya lazima uitishe msaada. Okay? Ask for help. So mtu yote awe na wewe ili ukifanya, ukisema sasa nisaidie, mwingine aje kuchukua nafasi, mpishane.
Kiasi usaidizi uje, ni ambulance, uko mahali karibu na hospitali wapi, lakini at least huyu mtu afike salama alafu asaidike. Kama anaanguka, jamaa mbebeni, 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 mkifika mtu ashatangulia mbele haki. Lakini kitu cha usaidizi ni CPR. So mikono hivi na yako iwe straight, alafu uanze kufinya. Okay? Tungependelea kuna demonstrators. Watu waje wahisi, wafanye position, alafu nyinyi mumkosoe. Amfanya wapi makosa, arekebishe, mwingine aje. Kama watu wa 5 hivi mpaka 10. Minaliamin. Haya, bismillah.
Haya, njoo njoo njoo. Usiogope, tutajifunza.
Haina neno.
Njoo njoo. Ni kujifunza na ndio mtajua kisha.
So hii ni kama mtu kwenye ground, eh? Akiwa mtu kwenye ground chini, mtu yote za kufanya, eh?
Hapa juu ya meza. Ni yafanya physical yeye ama yeye amfanyia?
Yeye amfanyia, tuangalie.
Nimeona yafanya physical yeye.
Yo. Ukisikia sauti yamaanisha amepress vizuri, eh? Kama mtu atafinya kidogo haina sauti. Hii ndio test yake. Sawa? Very good. Tena, hesabu kwa nguvu. Usiongeze speed, be consistent kwa sababu ukifanya haraka ti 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 ti, ti utofika tatu ushachoka. Sawa? 1, alafu kifua kiinuke, 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Very good. Mashallah. Okay? Huyu akipata mtu anaanguka, mashallah, aweza kumsaidia. Sasa mtu mmoja lakini huwezi fanya yote, lazima ukifanya utishe mwingine. Mwingine bismillah, mashallah.
Lakini usisahau mwanzo na confirm kwa huyu jamaa amecollapse na
Kama haja collapse ukimfinya hivyo atapiga. Wewe mbona nifanya hivyo? Okay?
hakikisha.
Hesabu kwa nguvu. Mashallah. Very good. Mwingine wa huku katikati. Mashallah. Haya, bismillah. Wapi? Ukifinya kwa tumbo waweza mtapisha. Lazima kifua katikati. Mashallah, mashallah. Haya, mtu mwingine huku.
Jaribu bana. Ni muhimu jaribu sheikh.
Haya, wapi? Katikati. Vidole. Kwa nini unacheka?
Huyo saidia mtu wewe unacheka.
Mashallah. Tena.
Mwalimu pia namuona naye pia na
Mashallah. Good, good. Mwalimu.
muhimu sana hebu jaribu sheikh. Jaribu bana.
Hii sikupinga. Hivi ili upate pressure. Yes. Naam.
Muhimu sana nyinyi walimu sheikh pia.
Angalia usiinue hivi. Hii ibaki hivi. Yes. Kwa nguvu. 2. Naam. Tena 3 4 5 6 7 8 9 10. Unafanya mpaka 10 for 2 minutes, eh? Mara nyingi by 2 minutes mtu ameanza kuchoka. Ukiendelea kufinya itakuwa very weak. Ndio kwa maana lazima upishe mwingine. Haya, naam. Hii sikupinge. Mashallah, mashallah. 5 6. Okay? Mpaka 10 alafu 1 2 haya. Haya, bismillah. Al Haajar TV. Juu kidogo. Kwenye kifua. Mashallah, mashallah. Aha. Mwingine? Haya. Ngoja labda iko njoo njoo. Haya, mtu anaanguka hivi. Angalia mkono isiinuke juu, pale pale. Very good. Ona mabega yake. Very good. Atumia nguvu ya mwili, eh?
Si mikono ya pinda. Hivi. Aha. Good. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mashallah. Haya. Mwingine? Ngoja pole pole, ketini basi. Iko nyingine baada hii. Aha. Finya kabisa. 2, 3. Ukifanya haraka 4, 5 haingii ndani sana. Lazima uingie. Utachoka haraka.
Hautachoka mapema.
Aha. 1, 2.
Ni nguvu hana.
Hai. Mashallah.
Asiwache tumalizie.
Hai. Baadaye tutaingia next ya recovery position. Recovery tutataka mtu wao sasa.
Asiwache afanye juu. Ndio tuingie next.
Hai. Hai. Finya kabisa. Usimwone huruma. Finya. Kwa nguvu tena. Bado nataka ingie vizuri. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mashallah. Hai. Sasa ngoja baadaye alafu tutaendelea. Sasa hii yaitwa nini? CPR. Okay? CR. Okay? So hiyo ni kwa mtu ambaye hana fahamu, ukimwita itikii na hana heartbeat. Yule ambaye anafahamu ukimfinya hivyo, atapiga kelele, basi tosha. Madamu atainuka tosha. Naam. Yawezekana, lakini wacha ivunjike, lakini mtu asaidike. Iko hatari ya kuvunja mbavu, lakini haitoua. Ukimwacha kuna hatari ya kufariki. Yeah, so iko sawa. So hiyo CPR, eh? Hiyo ni part ya kwanza ya lengo la activity ya leo. Sawa, kwenye CPR kuna swali lolote? Naam. Aha. Madamu hana fahamu, hana heartbeat, endelea. Sawa? Ana heartbeat yake na fahamu imerudi, basi hutoendelea. Saa nyingine watu wakifanya hivyo heartbeat yarudi. Naam, Sheikh. Nguvu mara nyingi iko hapa. So ndo nakuta hivi unasukuma. So hapa. Naam. Mwisho kule. Aha. Uzuri upate nafasi na mtu awe nyuma yako ili wewe ukisema mwingine endelee, ukipisha iwe ni next. Usiachie, hakuna mtu ambaye yuko tayari. Ili akipata long time bila CPR ni higher risk. So wewe ukisikia mwili tayari wachoka, jamaa next aje, yuko tayari, wampisha yaendelee. Naam. Swali lingine? So kwa mtoto wafinya polepole. Mtoto mchanga wafinya na vidole. Okay? Mtoto mchanga very weak, eh? Ukimfinya hivyo utammaliza. So sisi tutatumia vidole wafanya hivi. Ukimfanya hivi tayari yaingia ndani mtoto mchanga. Okay? So kila mtu akiwa mkubwa wazidi kufinya zaidi. Kila akiwa mdogo mwembamba, kwa mfano ukimchukua huyu na ukimchukua huyu kufinya tofauti, kwa sababu mashallah mwili tofauti, kwa hivyo nguvu inayotakaniwa kusukuma kifua ni tofauti. Sawa? Naam.
Naam.
Okay. Naam.
Nauliza wakati wa kufanya hiyo CPR kuna timing maalum, ikipita time kama hajainuka ndio na step nyingine ama?
No. Sasa tutaraji kwa mfano kama daktari amesema kuna namba za simu pale msikitini za ambulance. Kawaida ukipata emergency kama hii, uki ask for help, kuna help aina mbili. Kuna help ni hao walioko karibu, jamaa mtu anaanguka. Na help ya pili kuita usaidizi wa kidaktari kutoka mbali. Sasa wanakuja paramedics, wanakuja na ambulance. Tutaraji katika wakati huo utapata usaidizi haraka. Kikawaida hii resuscitation yafanywa maximum 30 minutes.
Baada ya 30 minutes kama mtu hajakuwa na mipigo ya moyo, hana pumzi zake, then bas wa stop resuscitation. Okay? Lakini wako watu ambao wafanywa resuscitation, mipigo yaja, baada ya muda katika tena waendelea, maximum ishaifika 45 minutes na mtu akasurvive. Okay? Haya. Naam. Ha?
Iwapo usafiri upo na mgonjwa amepatikana hiyo hali, tunaweza kumwingiza kwa gari hiyo CPR ikifanyika tukienda, ama tunaweza tekeleza pale before tuamue kumpeleka hospitali?
Naam. So inategemea hali ya gari. Kama hali ya gari ya accommodate, yaweza kumchukua mgonjwa, lakini sharti ni kuwe na hard surface. Ili nini? Kwa mfano kochi, ukifanya hivi kochi la bonyea. Kwa hivyo kifua hakitoingia ndani, ni mwili utasukuma kochi chini. Hiyo itakuwa wapoteza nguvu. Kama gari, kwa mfano pickup, nyuma waweza mweka kiasi waendelea waenda naye. Lakini kama ni saloon car ama makochi ambao waogopa haezi kuwa flat, na ukifinya hatofaidika kwa sababu mwili utaingia ndani, basi usiende naye. So saa nyingine unaweza chukua mbao ama chochote hard surface ukaweka, alafu ukaenda na mgonjwa. Naam. Sawa. So hiyo ni CPR. Inshallah tutachukua maswali tena baada hapo. Tutaenda to activity number 2. Number 2 yaitwa recovery position. Kwa mfano, nani ashaona mtu akifafa? Epilepsy. Okay. Mtu yuanguka apoteza fahamu, aweza kutetemeka ama bila kutetemeka mtu akapoteza fahamu. Sawa? Ama kuna watu wasimama assembly muda mrefu, mwalimu anazungumza, wakasikia kisunzi wakaanguka. Mshaona hivyo, si ndio? Huyo mtu ana heartbeat yake, hahitaji CPR. So lazima umweke in a safe position. Safe position kwa nini? Mtu ambaye yuko hivi ni rahisi ulimi ushuke umzibe pumzi ulimi wake, ama asikie kutapika atapike, alafu a breathe in yale matapishi yake, tuita aspiration, yawa ni hatari. So mtu kama huyo lazima umweke flat, aangalie juu. Afadhali tupate mtu, kuna mtu ambaye kijana mdogo mfupi ambaye tutaweza mtumia kama example. Mashallah, njoo. Njoo lale hapa. So mtu songea juu kidogo. Mtu amepoteza fahamu lakini ana heartbeat. Ukimgusa hivi au ukigusa shingo anao heartbeat. Sawa? Mtu kama huyo hafai kuketi hivi, ni hatari. Hatutaki ulimi wake umzibe pumzi. Waweza kuwa huna fahamu, lakini maadamu heartbeat yapiga na pumzi wapumua, hauna hatari. Lakini kama utakuwa huna fahamu, huwezi kupumua na heartbeat haifanyi, ndo hatari. Sasa huyu wa kwanza tumesema hana heartbeat. Huyu anaweza kubreathe na heartbeat iko. So hatufai kumwacha hivi, lazima tumweke kwenye safe position. Safe position nini? Ili asimeze ulimi wake kumziba pumzi. So cha kwanza, huu mkono ataweka hivi. Okay? Mkono wake wa right. Sawa? Cha pili, mkono wake wa left utamleta hapa. Tamam? So right hand, left hand, alafu huu mguu tutapinda hivi kidogo. Sawa? Tukishafanya hivi tutamgeuza ili alalie huu mkono na mwili wake uwe hivi, asigeuke hivi tena. Sawa? So jiache loose, eh? Alright. So tushamweka hivi, wewe ukishaweka hivi ni rahisi, utavuta hili goti aketi hivi. Akishaketi hivi, last shingo ifunguke kwa sababu hewa iweze kupita. Akiketi hivi aweza keti mpaka 20-30 minutes. Kama bado hajainuka ukamgeuza upande wa pili. Lakini ni kwamba nini? Asiangalie juu, ulimi wake wa side na njia ya upepo iwe wazi. Hii ndio inaitwa recovery position. Mtu yoyote hata kama ni mkubwa. Haya, rudi tena hivi. Ni mkubwa, ukifuata hizi steps, yeye amelegea, ameanguka. Wa kwanza mwekee hivi. Ya pili, huu ndo mto wake, utamwekea hivi. Ya tatu, huu ndo mguu. Alafu usimbebe, msukume tu hivi. Ata roll. Okay? So nani ana marafiki watu watatu wanne, Wajaribiane. Okay? Haya, weza inuka. Shukran. Haya, number 1, mweke straight. Anayefanyiwa jeke loose. Mwisho shingo. Hii group very good. Group very good. Okay? So right hand side, left hand weka kwenye bega, ndio itakuwa ni mto. Alafu mguu. Very good. Very good. Huu mkono uwe kwenye matavi yake. Wakati wa kufanya kuna swali lolote? Very good. Very good. Mdogo, si ndio?
Ustad.
Huyu hawezi kumbeba, lakini ndio atakuhakikisha aweza kumweka right position. Sawa? Tafadhali Sheikh. Songea huko, songea. Yes. Kwa hivyo ukiona mtu mkubwa usiogope. Mashallah. Haya. Haya, bismillah. First step. Second step. Third step. Mashallah. Fourth step. Aweka mkono wake, huu mkono. Huu mguu ugeuke hivi. Unaona? Hakuhitaji nguvu, si lazima iza kumbeba. Ukimset vizuri ni sawa. Shukran. Mshaona eh? Mashallah. Kwa hivyo mtu mdogo mwembamba aweza kumgeuza mtu mkubwa in a safe recovery position. Tamam. Haya, swali lolote hiyo ya recovery position? Swali lolote? Naam.
Ukimfanya pande ya kulia hajaamka na ukijaribu kumbadilisha, yani utamwekea ile mkono wa left ilale hivi ndio right.
Yeah. Yeah, vile vile. Kwa mfano tunaanza na right hand, tukaja left hand hivi, tukageuka, si ndio? Baada ya 20 to 30 minutes hajapata fahamu, wamregesha mwanzo flat.
Sasa right hand ndo ukimlalisha pande nyingine, sasa right hand ndo itakuwa hapo.
So ushamregesha flat, sasa ndio utaika hii hivi, utaika hii hivi, alafu utainua mkono wa right, alafu ndio utageuza. Same eh? Inshallah. Swali lingine? Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam kat.
Pengine mtu ana kifafa sasa, sometimes when they wakiamka chini utapata someone rolls, halali flat. Sasa how unaweza msaidia aje?
Same, usimwache aangalie hivi, mweke kwa side, na mtu akifafa anatetemeka.
Someone rolling.
So kuna vitu viwili lazima ufanye, umpatie kitu aume ili asijiume ulimi wake. So anything hard, eh? Kwa sababu hajui ulimi kwa hivi aweza kujiuma mpaka akajikata atoke damu. So mwekee kitu kwamba akizuia ulimi wake utajifinya, cha kwanza. Cha pili, kwenye kichwa umshikilie asijigonge chini akapata head injury. Sawa? So ukifanya hivyo mzuilie kichwa isipate impact, asiwe apiga floor. Kwa mfano hapa kwa carpet haiwezi kuumia, lakini akipata smiti mahali kuna kabru ni hatari kwamba kila masaa aweza kujiumiza. So ulimi na head injury, lakini position vile vile. Akishamaliza ku convulse anaketi, wakati huo ni lazima umweke kwenye recovery position. Naam.
Okay, thank you.
Okay, hapo. Aha. Swali lingine? Naam.
Tuseme huyo mama ana mimba, procedure ya change ama yabakia hivyo hivyo?
Same. Mama mwenye mimba ni very safe akiwa kwa side. Hafai kulala kwa ngala juu na hafai kulala kwa tumbo. So kwa side ni mzuri. Okay? Very good question. Naam. Swali lingine, recovery position. Ya kwanza tuna nini? CPR. Ya pili Recovery. Ya tatu Dr. Ashraf ametaja mtu yuala akawa choked, akapaliwa. Hatari ya kuwa choked ni chakula kimeshika, huwezi kupumua. Okay? Mtu yuko macho lakini naam.
Na mfano mtu ameanguka, ya bleed, damu amepasuka, na ukimweka ile recovery position anazidi kubleed, yawaje?
Utatafuta njia stop bleeding. Okay? Kama waweza. Sasa hapo ni recovery position plus stopping bleeding. Okay? So ya mwisho ni mtu amepaliwa, choked. Kuna number 1 kwenye katika ile sanamu hakuna. Okay, maybe Dr. Ashraf. So number 1, mtu ambaye amepaliwa, ukizungumza naye aliyepaliwa hawezi kukujibu kwa sababu amesakamwa. So number 1, wamwacha ainame, alafu baina hizi scalp mbili hapa, ukifanya hivi kuna triangle katikati, utumie mkono wako umpige mara 5. 1 2 3 4 mpaka atoke 5. Kama bado haijafanyika, wafanya ngumi, waiweka kwenye tumbo lake hapo. Okay? Then movement unaofanya uifanye ndani na juu. Okay? So watengeza ngumi alafu hii waisupport. So wafanya kwa nguvu ili nini? Asukume hewa aiteme. Okay? Lazima pia 5 times, eh? So number 1, upige katikati nyuma mara 5. Saa ingine ile yatosha kutema. Akishatema aweza kuzungumza, aweza kupumua. Akishindwa, fist waisupport, waweka hapa kwenye tumbo, juu kwenye tumbo. Kwa nyuma lazima ufanye movement ya ndani na juu. Okay? Kama vile wala na kijiko. So movement ndani na juu. Wasukuma kwa nguvu, atafanya hivi. Ukisukuma ile hewa ya tumbo itasukuma kile chakula, ndio ataweza kukitema. Okay? So mwanzo ni kugonga kwenye mgongo 5 ngumi 1 2, akishatema tosha. Kama 5 hajatoa kile chakula, then uenda nyuma yake wamshikilia 1 2 3 wafanya. Okay? Haya, taka watu wawili tu change mwingine. Na kama kidogo na nafadhali waambia kuhoa kwa nguvu, kama yako kwa nguvu aweza kutema. Shukrani. Tubadilishe actors. Haya, 1 2. Haya. Wengine pia apate nafasi. Haya, njoo. Haya. Wengine wamwangalie Dr. Ashraf.
Naomba tutulieni, tutulieni tukiwaangalia hawa daktari anao tuonyesha.
Wewe njoo nyuma. So huyo mpaliwa ya kwanza hapa katikati, eh? Inama kidogo. Kwa nguvu. Mara 5. Haya, haikutoka, utafanya vipi? Hisi tumbo lake iko wapi? Hivi. Hivi.
Ukunje ngumi nama.
Hivi alafu hivi.
Na hold.
Si kama CPR. Ngumi hivi.
Vuta.
Ngumi, ngumi, ngumi. Tengeza ngumi.
Ngumi.
Tengeza ngumi. Huu mkono utasukuma mkono wa ngumi.
Tulieni, tulieni chini kila mtu aone.
Okay? Fist hii ndio itasukuma. 1 2. Inama kidogo. 1 2. Ufanye 5 times, eh? Kama bado fanya haraka uite msaada, ita ambulance. Okay? Geuka na wewe huku. Wewe fanyie sasa. Jamaa yalipiza. Haya. Sawa. Haikufanya. Lazima uhisi tumbo lake liko wapi. Usifanye kwa kifua hii. Kifua haisaidii. Lazima kwenye tumbo, mahali soft. Okay? Kwenye mbavu haisaidii. Aha, fanya. Aha. Aha, tena. Tena. Aisha. Ukifanya fanya vizuri, sawa? Haya, wewe na yeye simameni. Haya, jaribuni wawili wawili, wawili wawili.
Jaribuni wawili wawili, kila mtu amchukue mwenzake. Tosha. Jaribuni wawili wawili.
Naam.
Yaani kuna watu wengine ile ikishatokea mpaka upande katika mdomo.
Tafuta mwenzako muweze kufanyiana physical.
Ile kwa sasa Muhimu wa press vizuri, sahihi sawa. Na usalam.
Tafuta mwenzako mfanyane physical
Spine problem unless sasa aseme ana pain, ana fahamu yake atasema. Kama lakini hata kwa spine hiyo ni iko safe position. Ukimweka mtu recovery position ya kupata time kuita assistance, mtu aje kukusaidia, ambulance, si namwacha basi recovery nayo enda zako. Ya tatu ni choking, Choking maneuver za kufanya.
choking.
So mkilani hivi vitu tatu tutakuwa leo tumeattain objective yetu. Inshallah next Dr. Ashraf ataendelea.
Tutulieni, tumwacheni daktari tuweze kumalizia. Tutulieni chini, tumwacheni daktari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sasa hizi tumefunzwa na tumefunzwa hizi, hatujawa madaktari eh? Sio sasa umekuwa madaktari hata hii wafanya wamsaidia tu mtu wakati wa emergency first aid. Na nimeweka karatasi pale mlangoni pale kwenye board, notice board, kuna namba za simu za ambulance. Ikiwa uko na simu yako waweza zisave zile namba, maana waweza ukawa uko nyumbani imetokezea, uko barabarani accident imetokezea, waweza piga ukaitisha ambulance, wapiga kuna emergency hapa imetokezea, mtu fulani ama mtu amezirai na twamjaribu kufanyia CPR, kimbizeni ambulance. Lakini wakati ukipiga simu hakikisha kuna mtu anamhudumikia, sawa? Usimwache mtu usifanye kote kuwili, mali pamoja tu eh? Na utumii kidole cha gumba, maana waweza sikia mshipa wako mwenyewe eh? Watumia vidole hivi. Kisha kwa hivyo msiache mgonjwa ukapiga simu, acha nitafute namba ya ambulance ya Mewa. Wewe endelea fanya CPR, mwambie mtu mwingine apige, wewe unaendelea na CPR, sawa? Recovery position same thing, namba piga, mtu mwingine yuendelea na kumweka kwa recovery position. Choking hivyo hivyo, jaribu jaribu, pengine mtu atasaidika, sawa? Kwa hivyo tumejifunza vitu vitatu, mtatumia hiyo nafasi kujiendeleza, na sisi inshallah tutazidi kuendelea kama camp kuleta madaktari tofauti tofauti kuja kutufunza, sawa? Nashukuru pia Al Haajar TV kuweko hapa, shukran, Mungu awajaze kheri, awabarikie. Nashukuru kamati ya Liwatoni, mashallah, namuona chairman yuko pale Muhammad Abdallah, Sheikh Hassan ambaye alitukaribisha, na kwa jumla kamati nzima na maratibu wa msikiti wa Liwatoni, shukran, jazakumullahu khairan. Alhamdulillah rabbil alamin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah rabbil alamin. Al Haajar.
Naam, bila shaka twachukua fursa hii kuweza kuwashukuru madaktari. Wallahi kikwenu nyinyi mweza mkaona ni jambo dogo sana, lakini amini msiamini, hii itafika ulimwengu mzima, dunia nzima itatazama hii. Kwa hivyo amini msiamini, kuna maisha mtakuja kuyaokoa kutokana na hiki kitendo mlichokifanya hapa, kutokana na mtu anayetutazama atayafanyia practical hii. Na usishangae kuna maisha mingi sana, maana hii itakuwa milele katika upande wa YouTube. Kwa hivyo wallahi jaza yenu ni kubwa, na zidini kutoa hii ilmu kwa ndugu jamaa na marafiki, kila mkiwa mtapata waswa wa kufanya kazi kama hii. Sisi hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuombea Mungu, lakini tu jueni mlichokifanya ni kikubwa na twakithamini na twawatilia na dua Allah azidi kuwapa siha, mzidi kutuhudumikia kama jamii. Jazakallahu khair. Nachukua fursa hii kuwashukuru kamati ya Liwatoni. Bila shaka Sheikh wangu Sheikh Muhammad Chairman, ukiongozwa na Sheikh wetu Sheikh Hassan Omar, imamu wa msikiti wa Liwatoni, na kamati yote, tuwashukuru sana kuweza kutupa fursa hii, kuweza kutupa eneo hili tukufu la msikiti kuweza kufanya shughuli kama hii, na dunia inatutazama na wamefaidika. Asanteni sana Liwatoni. Mwisho na kushukuru wewe kuweza kutupa jicho lako. Kihakika haya uliyoweza kuyaona hapa, la kwanza lile la CPR, ukirudia video tangu mwanzo utatuelewa.
La pili, recovery position. La tatu, choking, ikiwa mtu amesakamwa na mwiba na kipande labda cha biskuti, kipande cha kitu chochote kimemsakama, jinsi ya kuweza kumtibu kabla ya kuitisha msaada wa hospitali tumeweza kuonyeshwa, tuweze kuifanya na tuweze kuitumia katika maisha yetu ya kila leo. Namshukuru Somo wetu kuweza kuwa nyuma ya kamera na kuweza kuchukua tukio hili tangu mwanzo hadi tamati. Na kukumbusha tu, hawa walikuwa ni madaktari wa Kiislamu ambao ni Kenya Association of Muslim Medical Professionals ambao ndio wameweza kuandaa shughuli kama hii. Maghrib, Mungu akitujalia uhai na uzima, tutakuwa na wao maeneo ya Mlango wa Papa. Naloliomba kutoka kwako ni uandamane nasi katika faida hii ya madaktari walioweza kutupa bure bila kutulipisha hata shilingi. Jaza yao iko kwa Mwenyezi Mungu. Insha Allah, na kukumbusha tu, aliendesha kikao kama hiki ni Dr. Ashraf akishirikiana na Dr. Muhammad Salim, ndio waliokuwa kutufundisha shughuli kama hizi. Idhaa unaoitazama ni Al Haajar TV na mimi jina langu ni Alamin Somo. Tukutane Mlango wa Papa wakati wa magharibi. Shukran sana.